Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tuko hapa maeneo ya Upanga, ni nyumbani kwa Mama Ali. Ni mama ambaye ana mwanaye hapa ambaye anasumbuliwa na magonjwa yanayofahamika kama magonjwa adimu. Tumekuja kutembelea hapa leo kujua vitu vingi sana kuhusiana na hali ya mwanaye, inaendeleaje kwa sasa, vipi changamoto ambazo anapitia mwanaye na mzazi pia katika malezi yake na kumhudumia mtoto wake. Heshima yako mamangu.
Asante.
Mzima, unaendeleaje?
Mzima, nashukuru. Salama, tunashukuru.
Asante. Katika pitapita zetu tumesikia historia ya mwanao Ali. Nataka kujua wewe ni mama wa watoto wangapi na Ali ni mtoto wangapi, lakini pia ningependa kujua historia fupi ya mwanao Ali mpaka kufikia hivi leo yuko tu hapa kitandani.
Ali alianza kuumwa akiwa na miaka 2 wakati tupo Zanzibar, na ndipo tulipohama. Safari yake ya kuumwa ilipoanzia, tulipohama Zanzibar kwa ajili ya kupata matibabu ya Ali, kwa sababu muda wote anahitajika kukaa karibu na hospitali kubwa zinazotoa matibabu ya kesi kama zake na kuwa karibu na ICU.
Lakini magonjwa haya kwa kuangalia nyewe wenyewe ni kwamba anarithi au alivyoenda hospitali labda hakuna ugonjwa wote ambao aligundua kwamba huenda labda ulisababisha mpaka kufikia hivi leo?
Ali kwanza mpaka hivi sasa hapa alipofikia, test zote, vipimo vyote tulivyofanya, hakuna jibu la moja kwa moja lilotoa, na kisiwa tu kwamba ana muscular dystrophy, ni mmoja katika magonjwa hayo, magonjwa adimu ambayo yanaathiri misuli, lakini hata kwake yeye hilo pia lilitoka jawabu ni negative. Kwa hiyo haya magonjwa adimu 70% ni ya kurithi, watoto wanarithi kutoka pande zote mbili za baba na mama. Lakini kwa kesi ya kwao pia hata sisi tulivyopima sote kabla hata mdogo wake hajafariki, pia imeonyesha kwamba genetics negative. Kwa hiyo bado tunaendelea kutafuta ni kitu gani, sababu haya magonjwa yenyewe ya adimu kwanza ni yamekisiwa, yako 6,000 mpaka 7,000 duniani kote kwa wenzetu nchi zilizoendelea, ambazo mpaka sasa research zinaonyesha zimeshaathiri watu zaidi ya milioni 300 duniani kote. Kwa hiyo tukiweka hiyo watu milioni 300 waliokisiwa, Tanzania hatuwezi kukosa hata watu 3,000. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa data, hatuna data kamili kujua hawa watoto wangapi, ni wako wapi, wana magonjwa gani, ndio maana tumekuwa hatuwaoni na hawatambuliki.
Katika hali ya kawaida Ali hapa naona kama anatumia gesi kupumulia. Ni changamoto ipi ambayo nyewe mnaipitia hasa katika kumhudumia mtoto wenu ili aweze kuendelea na afya yake?
Ali anatumia gesi ya oxygen pamoja na mashine ya kupumulia BiPAP. Changamoto kubwa kubwa tunayopitia katika kumhudumia kuhusiana na hiyo upatikanaji wa oxygen. Tunashukuru kwa kiasi kikubwa Ali tumepata usaidizi wa bima ya afya kutokana na mwajiri wangu, na nipo Benki Kuu. Kwa hiyo matibabu yake kwa kiwango kikubwa yanakuwa covered kupitia bima ya NHIF tunaipata. Lakini katika gharama zinakuja katika kuzifacilitate. So umeona kama tukitumia machine ya oxygen tunatumia si 50,000, si zaidi ya siku tatu, si zaidi ya, yani chini ya siku tatu. Mitungi miwili ya gesi 24 hours lazima uchangishe kwa shilingi 80,000. Kwa hiyo unaona kwamba sisi tayari mzigo kwa kiasi kikubwa tuna nafuu kupitia bima ya afya, tunalipia hizo nyingine, lakini kwa matibabu yao yanakuwa ni gharama, yanahitaji hospitali kubwa, madaktari wakubwa, madaktari bingwa ambao sio mmoja wala wawili wala watatu. Kisha kuwa na kesi kama hii lazima uone madaktari tofauti. Kwa hiyo gharama inazidi kuwa kubwa, na kitu oxygen ni kitu cha kawaida, kila mtu anapumua. Labda ni kuomba ufanye kitu kama utaweza. Jaribu kubana pumzi yako kwa dakika moja, usipumue, tuende pamoja. Ukishindwa Pua na mdomo, ukishindwa acha. Na pia watazamaji wanaweza labda kuangalia na hichi kitu.
Sawa. Hivi ni ngumu.
Vipi?
Ni ngumu.
Ni ngumu. Sasa wewe, mimi na wengine wananchi wengine tumebarikiwa pumzi ya bure ambayo hatulipii kwa gharama yoyote. Sasa mtoto kama Ali, kuna mtoto mwingine Chanel ambaye anaishi kama Ali, na yeye ana machine anatumia oxygen. Hatuwajui wengine wangapi, gharama za maisha tunazijua. Kweli wanahitajika kulipia oxygen ili waweze kupumua, ili waweze kuishi. Ikiwa mimi na wewe na mwingine yoyote anapumua bila gharama yoyote. Kwa hiyo changamoto kubwa kwanza ni pamoja na kwamba tunashukuru serikali imetusikia na tunaona manake jitihada nyingi wanazozifanya, lakini hata hili pia nadhani imefikia wakati pia kuliangalia kwamba upatikanaji wa oxygen kwa ajili ya hawa watoto, aidha kama umeme waangalie wanapata vipi wave, kwa sababu lazima watumie umeme ndio wawashe mashine, na umeme gharama. Lazima watumie pesa ili wajaze mitungi ya oxygen, bila hivyo hawana pumzi. Kwa hiyo nadhani kwa sasa kama kauli mbiu yetu ya siku ya magonjwa adimu ambayo tumeiona kwamba inafaa kwa sasa na ni haki ya kila mtu na kiutu na kiubinadamu, lazima mtu apumue, upatikanaji wa hewa ya oxygen bila gharama kwa hawa watoto.
Sawa. Na mbali na hayo, kwa upande wa Ali, yeye anasoma labda hata akiwa nyumbani au labda kuna mafunzo yote ambayo anapitia kwa yale masomo ambayo wenzake wanayasoma darasani, yeye anapitia mambo.
Ali hakuwahi kuhudhuria shule hata darasa moja, lakini kwa sababu muda mwingi alikuwa hospitali. Lakini tulianza kumwekea walimu nyumbani na tukaanza kufuatilia kujua, kwa sababu kwanza system ya nchi yetu ilikuwa hairuhusu mwanafunzi kusoma nyumbani, kwa hiyo lazima ahudhurie shuleni aweze kusoma. Lakini kupitia hizi awareness za siku ya magonjwa adimu na pia juhudi tulizozifanya, tunashukuru kwamba serikali imesikia ili imemsajili Ali kama mwanafunzi wa kwanza kusajiliwa kusoma nyumbani. Serikali inamletea mwalimu, na mwaka jana Oktoba alifanya mtihani wake wa taifa wa darasa la 4 kama mwanafunzi wa kwanza ambaye anasomea nyumbani, na amefaulu vizuri tu. Na pia kupitia Rais Samia alipenda pia, aliwapa agizo kwa wakati yuko makamu wa rais 2021 kupitia haya maadhimisho, alipenda kuona kwamba na wanafunzi wengine wa Tanzania wanapata fursa kama aloipata Ali, kwamba ambao hawawezi kwenda shuleni wasome nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru, tumeona kwamba Wizara ya Afya ya Elimu imeenda mbele, kwamba tulihudhuria pia kama taasisi ya Ali Kimara kuweka mikakati, wamejumuishwa katika mkakati wa elimu ili kundi la waishio na magonjwa adimu. Lakini pia wametuahidi kwamba kuna mwongozo watakuja kuutoa kwa ajili ya watoto wote nchi nzima. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna mengine zaidi watakuja kutoa kwamba watoto wote waweze kusoma nyumbani kama Ali. Kwa hiyo Ali anasoma na anafaulu vizuri.
Kwa sasa hivi yuko kwenye yani level gani?
Darasa la 5. Yeah.
Na ratiba yake labda kwako wewe mzazi, kama mzazi, najua unajishughulisha na shughuli zingine. Huyu hali asubuhi ratiba yake, wewe shughuli zako, jinsi ya kumwandaa mpaka unaondoka unaenda kazini, unamwacha akiwa na hali gani? Ile ratiba naitaka inakuwaje asubuhi?
Well, asubuhi nikitoka nikienda ofisini Ali bado anakuwa hajamka. Kwa hiyo kuna nurse wa ICU anakuja, na pia yuko dadake na mamangu mzazi pia yupo. Babake anakuweko hapa na Zanzibar, lakini muda wote he's a very supportive baba. Yeah. Kwa hiyo mimi nikitoka kwenda kazini, Narudi mchana, jioni, depends na condition yake. Lakini nikiwa na kazi namaliza kazi mpaka saa 11 ama hata inapindukia. Naporudi naanza sasa ratiba ya Ali. Kwa hiyo kwenye saa 1:30 saa 2 nasi anaondoka. Kwa hiyo tuna shift sasa, night shift tunaita. Kwa hiyo usiku nakuwa na Ali on and off, kama mlivyomuona jinsi alivyo muda wote inabidi uwe macho, uwe aware kumwangalia, kwa sababu mara oxygen inaweza ikawa imeshuka, imeisha, imetoka, kumfanyia suction kwa sababu ana tracheostomy, anapumua kupitia tube ambayo katobolewa shingoni. Yeah.
Na tulipitia pale kipindi cha corona mwaka 2020, na nilivyofika hapa nikapewa sanitizer. Je, vipi kwa upande wa ndugu, jamaa, marafiki wa karibu? Kuna ule ukaribu ambao mnauweka nyie kwamba kuja kumwona Ali mara kwa mara, au kuna ile limitation kwamba saizi hapana, Ali asije kuonwa, au inakuwaje?
Watu wengine waelewe na wajue watoto kama kina Ali wanaishi vipi, kwa sababu maisha aliyopitia watu kipindi cha COVID ndio maisha ambayo sisi tulikuwa tukiishi toka 2013. Isolation, ICU, simuona watu wakigombaniana vyumba ICU, machine, sanitizer, yani yale maisha yalikuwa ya kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni tension kwetu, kwa sababu watu wa kawaida ambao hawana magonjwa yoyote tulikuwa tunaona vipi anawaathiri. Sasa kwa mtoto kama Ali, tangu hapo ana tatizo la upumuaji, kwa hiyo ile ilikuwa ni kitu cha taharuki kwetu. Lakini tunashukuru kwa sababu tuna familia inatusupport, marafiki, ndugu, yani watu wote waliotuzunguka wanaelewa condition ya Ali toka hapo mwanzo, kwamba mtu alikuwa anajijua, mimi nikiwa na flu siendi nyumbani kwa Ali, kwa sababu akipata flu ndogo anaishia ICU. Kwa hiyo kipindi cha COVID watu walistop kuja kabisa wote, yani bila hata kuambia, kwa sababu tayari wanajua hali ya Ali. Lakini wanaelewa kwamba ili niende pale niwe sina maambukizi ya aina yoyote ambayo nitahatarisha maisha ya Ali. Yeah.
Kutokana na hali yake Ali hapa, ni chakula gani ambacho anakipenda sana yeye kula, au huwaga anachagua chagua kwamba mama leo mimi hapana, akipika wali, au yeye ndo anakupangia kwamba mimi leo nataka nile hichi ndo nikila mimi nafsi yangu inatulia mama?
Yeye ndo anotupangia ndani ya nyumba. Kwa hiyo utaona hata wakati mwingine tunachelewa kupika kwa sababu mpaka yeye amke atuambie nini tupike. Lakini of course alikuwa very very picky katika chakula. Utakuta alipoanza kuumwa huko nyuma, alipokuwa miaka 2, alikaa karibu 50 something days hajatia kitu mdomoni, akili nini kwa pua. Kwa hiyo siku alipoanza kula ali lose appetite. Kwa hiyo tukaanza taratibu chakula alichokuwa anakula na watu wote walikuwa wanamjua, ugali na ngozi ya kuku na chumvi, pilipili manga. Kwa hiyo taratibu taratibu yani alikuwa veggies sijui nini vote hivyo ambavyo nini ye mwenyewe, lakini sasa hivi anakula kila kitu na favorite food yake chicken chips. Yani kila siku yeye hatochoka, lakini tunajaribu balance ya balansisha.
Wewe ni mamake mzazi, ni kitu gani ambacho Ali yani kwake ndo furaha, yani ukimwambia bwana hichi, yani yeye ndo furaha yake siku nzima?
Mpira ya mpira wa miguu, yani yeye ataacha kila kitu. Of course maisha yake anasoma na nini, lakini kitu ambacho kinamfurahisha kabisa ni kuona mpira, hususan timu zake anazozipenda, lakini mpira Yanga na Liverpool, Yanga kwa hapa Tanzania ya.
Na anashabikia timu gani?
Lakini mpira wowote tu, as long as kuna mpira utaona hata vitu vyake, sijui anacheza game ya FIFA vitu gani, yeye ni mpira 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 ya wa miguu.
Okay. Tangia mgundue hilo swala, kuna simu yoyote ishawahi kuingia labda ya wachezaji kupiga kwamba wanataka kuongea na Ali, au labda kuna wachezaji wote ambao walishakuja kumtembelea hapa kumpa ule moyo Ali kutokana na vile anavyoipenda timu yake ya Yanga?
Ewe, kwa kweli walipogundua kuhusu hilo, nilianza kupigiwa simu na Haji Manara. Siku ile nilishtuka tu, tunataka kuja kumwona Ali. Kwa hiyo walikuja uongozi mzima, walimleta Mayele, na hawakuishia hapo tu. Walifanya Na mechi ya kirafiki, tamasha kabisa kwa ajili ya Ali, lakini of course ile kwa ajili ya Ali ni kwa ajili ya watoto wote. Ali imekuwa ni just Ali kwa sababu haya magonjwa adimu yamejulikana kwa upana wake kupitia Ali. Kwa hiyo hata ile foundation kuiita Ali Kimara Rare Disease Foundation kwa sababu kwa ajili yake ndo imeanza. Kwa hiyo Yanga walifanya ile kwa sababu tunaamini kwa watoto wote kama kina Ali waishio na magonjwa adimu. Kwa hiyo kile kilikuwa kitu kikubwa, hatujawahi kufikiria. Yaani alikuwa hata mfano hospitali yuko ICU, yaani watoto wanajua Ali tutakuletea mtu fulani, tumlete fulani. Kwa hiyo just ilikuwa ni kumpa ile comfort apone. Unajua mtu akiumwa nitakwambia vitu vya kufurahisha ya. Kwa hiyo ile basi, lakini bahati Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba sisi tulikuwa labda tunamfikiria labda tumlete mchezaji, tumtafute, tumuombe, lakini Mungu amempangia kikubwa zaidi ili afurahi, pengine pia kwa sababu kuja kwa Yanga na uongozi wake imetusaidia pia kwa watoto wengine kwa upana wake, kwa elimu kwa umma kuhusiana na magonjwa adimu. Kwa hiyo nayo ile ni sababu.
Nilipofika hapa nimeona Ali alikuwa anachezea simu. Ni kwamba uaga ratiba zake za michezo pia uaga anafuatiliaga yeye kwenye simu, au uaga kwamba nyinyi mnampaga taarifa kwamba Ali leo kutakuwa kuna mpira wa Yanga anacheza na timu fulani?
Ali ndo mtu wa taarifa humu nyumbani, yuko up to date na kila kitu, kwa sababu simu kama sasa hivi sauti haitoki, kwa hiyo simu ndo kitu ambacho natumia kwa communication kwa wengi, kwa sababu ili uweze communicate naye aandike. Kwa hiyo hata kusoma pia simu sometimes anakuwa anashindwa kuandika. Kwa hiyo mwalimu wake labda wa tuition anaweza akamletea maswali katika simu pale pale akajibu, anawarejeshea. Kwa hiyo habari zote Ali ndo anatoa.
Na labda katika kumuuliza maswali labda Ali, kama ungekuwa ndo unacheza sasa mpira wewe ungecheza namba ngapi?
Angekuwa anacheza mpira, angekuwa anachezea namba 8. Yeah.
Na mchezaji gani ambaye anapenda?
Anampenda Mayele, lakini anawapenda wote nafikiri. Hapendi kuchagua, lakini yeah.
Turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Pale alivyokuwa anafanya masomo yake, kuna kipindi umesema anafanya mitihani. Ufanyaji wake wa mitihani unakuwa anafanya kwa njia gani?
Mitihani yake ya kawaida ya term ya anafanya kawaida ambayo inaletwa kutoka shuleni, anakuja kufanyiwa hapa hapa nyumbani, then wanachukua wanaenda kusainisha huko huko. Lakini mtihani wa taifa wa darasa la 4 alifanyia hospitali ya Aga Khan, tena chini ya ulinzi mkali. Yaani ulinzi aliowekewa nafikiri mara mbili hata ya wanafunzi ambao wako darasani.
Basi tumalize na utoe neno kwa serikali kwa ujumla sasa, serikali na wadau wengine kuelekea hiyo siku ya watu wenye.
Magonjwa adimu. Asante. Kwanza kabisa napenda sana kuishukuru serikali kwa hatua tulizopitia. Wamekuwa na mchango mkubwa, sote tumeona. Hata Mheshimiwa Rais pia hata aliongea pia siku ya Yanga Day ile, alisema kwamba amehangaika na haya magonjwa adimu. Na pia wakati wa speech yake ya kwanza bungeni, wakati baada ya kuapishwa, alisema katika mikakati yake 6, moja kati ya hiyo ni kuweka mikakati bora kwa waishio na magonjwa adimu. Kwa hiyo tunaamini kwamba serikali inatupa support kubwa na itaendelea na itaendelea kuboresha. Lakini pia katika kushukuru pia ndo mwanzo wa kuomba tena. Kwa hiyo sisi kama Ali Kimara tayari tumesha, yani juu ya awareness tunazofanya, na tupo katika mkakati wa kuanza research kwa ajili ya kuwatafuta hawa waishio na magonjwa adimu ili ijulikane wako wangapi kwa ajili ya kujumuishwa katika sera kama nini yetu tunavyoongea, kuwafikia watunga sera na wafanya maamuzi, wajumuishwe katika sera za elimu na sera za afya ili waweze kuhudumiwa bila urasimu. Kwa hiyo tunaomba watunge mkono ili Pamoja na jamii kwa ujumla, kwa sababu bila sisi waishio na magonjwa adimu, wazazi na walezi, kuwatoa hawa watoto tunapowaficha, hakuna kitachoweza kufanyikana. Tunatakiwa tuwatoe ili waonekane, ijulikane namba yao, tuweze kupatiwa msaada tunaostahiki, pamoja na kujumuishwa katika sera zetu za elimu. Na kubwa kubwa pia ningeomba serikali kwa mwaka huu waliangalie hili suala la oxygen, waliangalie kwa karibu, kwa sababu huu ndio utu wa binadamu, kupumua, na kila mtu anapumua. Sidhani kama mtu anatakiwa aiharamikie pumzi ya kwa